Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo sehemu zote muliopo. Hakika tunawakaribisha katika somo jipya, endapo kwamba shetani ametutia katika jela ya magonjwa, lakini kwa sababu tuna yeye Yesu Kristo ambaye anatusaidia katika maisha yetu. Na tunapotazama kwenye ubao, kuna somo jipya ambalo linasema upendo usioharibika. Upendo usioharibika. Na somo hili tunalipata katika Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza na vesi yake ya 5. Tunaposoma hapo, kuna mambo matatu ambayo tutazungumza katika somo hili. Tunaposema upendo, upendo ni nini? Upendo ni hali ya kuvutia moyo. Upendo ni hali ya kuvutia moyo na mtu au kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Pia upendo ni uba. Mfano leo hii hakuna tena upendo. Hakuna tena upendo katika nchi na nchi. Hakuna tena upendo katika ndoa zetu. Hakuna tena upendo katika familia. Hakuna tena upendo katika kanisa. Na ndio maana Paulo alimwelekeza Timotheo wakati atakapokuwa mchungaji katika kanisa la Efeso, lazima wawe na upendo. Maana Waefeso walikuwa na upendo wa dhati. Waefeso walikuwa wakimpenda Mungu na Waefeso walikuwa wakipendana wao kwa wao. Lakini baada ya kuingia watu ambao wameleta mafundisho potovu, watu ambao wanaleta mafundisho ya uongo, walisababisha watu wa Efeso kupoteza upendo. Ndipo sasa Paulo anawaelekeza kwamba lazima wawe na upendo usioharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili acha tuone jambo la kwanza, upendo utokao katika moyo safi. Upendo utokao katika moyo safi. Tunaona moyo ni centrale, moyo ni kitofu, moyo ni mahali ambapo anagawa vitu katika mwili wa mwanadamu. Mfano, ukijiumiza kwenye mguu, unapojiumiza yale maumivu yanaingia moja kwa moja kwa moyo. Inapoingia kwa moyo, moyo inasukuma sehemu zote, unaanza kusikia nini? Maumivu. Kwa hiyo moyo ukitakasika, moyo ukiwa vizuri, basi maisha yetu yatakuwa vizuri na nchi itakuwa vizuri, hata ndoa zetu zitakuwa vizuri, hata familia zetu zitakuwa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaposoma Zaburi ya 19 na aya ya 7 hadi 8, mtunzi wa Zaburi anasema namna gani? Kanuni au sheria za Mungu ni sawa ufurahisha moyo. Kwa hiyo tunapozingatia kanuni za Mungu, tunapozingatia sheria za Mungu, basi moyo wetu utamfurahia Bwana, moyo wetu utamfurahia ndugu yako. Pia anasema namna gani? Amri za Mungu ni safi, uyatia macho nuru. Kwa hiyo amri za Mungu zikizingatiwa ndani ya mioyo yetu, na macho yetu yatakuwa nuru. Ukiona mke wa mwenzako hautamtamani. Ukiona mali ya mwenzako hautamtamani. Ukiona nyumba ya mwenzako hautamtamani. Ukiona vitu ya mwenzako hautamtamani. Ukiona sijue pato za mwenzako hautamtamani. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika Mathayo sura yake ya 5 na vesi ya 8 inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Usipokuwa na moyo safi hauwezi kumwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kumwona Mungu ni heri, kumwona Mungu ni baraka. Usipokuwa na upendo sio thabiti, hauwezi kumwona Mungu. Na ni vizuri tuwe na upendo usioharibika ili siku moja tumuone Mungu, na Mungu atubariki. Amen.